Simba wanaondoka, hamna kiongozi aliyeguswa, hamna sisimizi, hakuna nani. Kwa ushindi huu GB 64 wanapigania sema timu yake mbovu. Leo imeonekana timu yake mbovu na imejulikana kwa viongozi wa Simba. Nazungumza kwanza viongozi wa Simba, mkipenda msipende, lakini huyu kijana wa watu anatakiwa aondolewe. Sasa tunazungumza na ukubwa wetu, matokeo ya mchezo. Tulisema yule ndio Joseph Guede kwa takwimu zake ambazo toka Wydad Casablanca walifunga goli 14 kwa mwaka juzi, kwa steka bora kuliko steka yoyote kama mnakumbuka. Leo anakuja Tanzania anafunga goli bora kuliko magoli yote. Sasa Yanga Africa mshaka on the top. Tuliposema Simba mbovu imeondoka kama mashindano yote. Azam Federation imeondoka kuna ngao ya jamii, imeondoka katika ligi kuu, imeondoka kuna kabinga. Ningeshangaa timu inafungwa na Mlandege, timu inafungwa na Prison, timu inafungwa na Mashujaa bao 6. Yaani Yanga Africa ambayo imecheza na Mamelodi nafasi ya 4, Simba nafasi ya 9, hatusumbue. Ningeshangaa. Ndio maana tukaambia tulikuwa tumewajaza tu. Simba wakubwa, Simba wakubwa. Leo hapa ataenda Benchikha akibaki, Benchikha akibaki na achana na mpira nchi.
Mlisema 7, mlisema 6.
Kaka, sikiliza. Tulisema mechi ya leo tunahitaji kitu kimoja, ni matokeo tu. Aidha goli 2 au goli 1. Wakijichanganya watapigwa hivyo. Lakini Baraka wewe umeripoti katika TV yako leo asubuhi. Umeona mambo ambayo aliyofanya jana usiku. Wamevunja chumba cha wachezaji, wameingia ndani, wamefanya mambo ya hovyo. Muda mwafaka bodi ya ligi waingilie kati. Uwanja unalindwa na bodi ya ligi pamoja na serikali. Lakini kwa sababu ya upuuzi wao na juu Yanga Afrika ukubwa wao, wakazani kama sisi ni wageni, wakaanza kufanya vitu vya kikundi. Sisi ndio muasisi wa mpira wa nchi, sisi ndio timu ya karne katika nchi. Hauwezi kufanya utoto ambao mmefanya jana, mmefundi. Ni muda mwafaka serikali na bodi ya ligi kuifuta Simba kwa sababu mambo anayofanya ni hayo, ni ovyo. Tumeripoti katika mitandao, serikali imeripoti na nyinyi waandishi mmeripoti. Ni mambo ya ovyo. Yaani ubovu wao, uchafu wao, wanataka kuficha heshima ya nchi kwa kupoteza vile. Sasa hii ndio imeonekana Simba mbovu. Kwa mashabiki wa Simba, mpende msipende, ni muda mwafaka Mangungu aondoke. Leo amepigwa Simba na tajiri anaondoka leo leo.
Bwana mwalimu, magoli goli la Aziz Ki unalizungumzia magoli ya leo?
Hey. Kaka, mimi narudia tena. Stephane Aziz Ki nimesema tena na juzi nilisema nimeona duniani wachezaji bora wengi. Nimemwona Messi kuna ubora wake, nimemuona Maradona mwaka 86 anacheza nusu finali ya kombe la Ulaya kati yeye na Ufaransa. Ile ambayo tunazungumza sisi, Ufaransa ya moto kina Petit. Tunazungumza ambao Argentina ya moto. Maradona nimemwona kuna ubora wake. Na FIFA umempa tuzo ya mchezaji bora wa karne mwaka 2020. Nimemwona Ronaldinho kuna ubora wake. Nimemwona Zinedine Zidane, nimemwona Okocha. Hao wote kwa sasa Stephane Aziz Ki, hao wote wanasema namba Stephane Aziz Ki. Huyo ndo namba 10 bora ambaye hajawahi kutokea. Wote nimewaona, lakini kwa ubora huo ambao Stephane Aziz Ki kuanzia sasa tunasema ndo mchezaji bora duniani. Hakuna cha Messi, hakuna cha Mbappe, hakuna Ronaldo, mchezaji bora duniani kwa sasa Stephane Aziz Ki magician. Kwa kushoto pesa, kwa kulia sababu. Kaonesha Chama amekuwa mkono haonekani, haujaona? Chama anacheza milafu mwanzo mwisho, uongo kweli? Hiyo ndio Yanga. Kaka, goli la offside. Yaani wewe Watanzania wote wameona. Marefali wamekaa wamesuluhisha na FIFA, TFF wamelipa gharama. Wameona kabisa sio offside, sio offside. Ile pasi inapiga mara chache sana duniani. Yaani Dr. Aucho akiamua katika mambo yake. Ndio pasi kama zile. Yaani ile pasi kwa macho yenu ya nyama mwezi mkaona. Ni lazima mchukue video assess referee KR, umpime ule mstari. Kaka, ile pasi mwanangu zinapigwa mara chache sana. Yaani wale duniani wanapiga kwa aondolewe. Sasa tunazungumza na ukubwa wetu, matokeo ya mchezo. Tulisema yule ndio Joseph Guede kwa takwimu zake ambazo toka Wydad Casablanca walifunga goli 14 kwa mwaka juzi, kwa steka bora kuliko steka yoyote kama mnakumbuka. Leo anakuja Tanzania anafunga goli bora kuliko magoli yote. Sasa Yanga Africa mshaka on the top. Tuliposema Simba mbovu imeondoka kama mashindano yote. Azam Federation imeondoka kuna ngao ya jamii, imeondoka katika ligi kuu, imeondoka kuna kabinga. Ningeshangaa timu inafungwa na Mlandege, timu inafungwa na Prison, timu inafungwa na Mashujaa bao 6. Yaani Yanga Africa ambayo imecheza na Mamelodi nafasi ya 4, Simba nafasi ya 9, hatusumbue. Ningeshangaa. Ndio maana tukaambia tulikuwa tumewajaza tu. Simba wakubwa, Simba wakubwa. Leo hapa ataenda Benchikha akibaki, Benchikha akibaki Na achana na mpira nchi.
Mlisema 7, mlisema 6.
Kaka, sikiliza. Tulisema mechi ya leo tunahitaji kitu kimoja, ni matokeo tu. Aidha goli mbili au goli moja. Wakijichanganya watapigwa hivyo. Lakini Baraka wewe umeripoti katika TV yako leo asubuhi. Umeona mambo ambayo aliyofanya jana usiku. Wamevunja chumba cha wachezaji, wameingia ndani, wamefanya mambo ya hovyo. Muda mwafaka bodi ya ligi waingilie kati. Uwanja unalindwa na bodi ya ligi pamoja na serikali. Lakini kwa sababu ya upuuzi wao na juu ya Yanga Afrika ukubwa wao, wakazani kama sisi ni wageni, wakaanza kufanya vitu vya kikundi. Sisi ndio muasisi wa mpira wa nchi, sisi ndio timu ya karne katika nchi. Hauwezi kufanya utoto ambao mmefanya jana, mmefunga. Ni muda mwafaka serikali na bodi ya ligi kuifuta Simba kwa sababu mambo anayofanya ni hayo, ni ovyo. Tumeripoti katika mitandao, serikali imeripoti na nyinyi waandishi mmeripoti. Ni mambo ya ovyo. Yaani ubovu wao, uchafu wao, wanataka kuficha heshima ya nchi kwa kupoteza vile. Sasa hii ndio imeonekana Simba mbovu. Kwa mashabiki wa Simba, mpende msipende, ni muda mwafaka Mangungu aondoke. Leo amepigwa Simba na tajiri anaondoka leo leo.
Bwana mwalimu, magoli goli ya Aziz Ki unalizungumzia magoli ya leo?
Hey. Kaka, mimi narudia tena. Stefano Aziz Ki nimesema tena, na juzi nilisema nimeona duniani wachezaji bora wengi. Nimemwona Messi kuna ubora wake, nimemuona Maradona mwaka 86 anacheza nusu finali ya kombe la Ulaya kati yeye na Ufaransa. Ile ambayo tunazungumza sisi, Ufaransa ya moto kina Petit. Tunazungumza ambao Argentina ya moto. Maradona nimemwona kuna ubora wake. Na FIFA umempa tuzo ya mchezaji bora wa karne mwaka 2020. Nimemwona Ronaldinho kuna ubora wake. Nimemwona Zinedine Zidane, nimemwona Okocha. Hao wote kwa sasa Stefano Aziz Ki, hao wote wanasoma namba Stefano Aziz Ki. Huyo ndo namba 10 bora ambaye hajawahi kutokea. Wote nimewaona, lakini kwa ubora huo ambao Stefano Aziz Ki kuanzia sasa tunasema ndo mchezaji bora duniani. Hakuna cha Messi, hakuna cha Mbappe, hakuna Ronaldo, mchezaji bora duniani kwa sasa Stefano Aziz Ki magician, kwa kushoto pesa, kwa kulia sababu. Kaonesha Chama amekuwa mkono haonekani, hamjaona? Chama anacheza mirafu mwanzo mwisho, uongo kweli? Hiyo ndio Yanga. Kaka, goli la offside. Yaani wewe Watanzania wote wameona. Marefari wamekaa wamesuluhisha na FIFA. Tefa mwamba gharama. Wameona kabisa sasa wamesema offside. Ile pasi inapiga mara chache sana duniani. Yaani Doka au akiamua katika mambo yake. Ndio pasi kama zile. Yaani ile pasi kwa macho yenu ya nyama mwezi mkaona. Ni lazima mchukue video assist referee KR upime ule mstari. Kaka, ile pasi mwanangu zinapigwa mara chache sana. Yaani wale duniani wanapiga leo.